Karibu sana, mimi naitwa Lee CK, hii hapa ni Bongo Plus TV. By the way, nianze kukutoa shout out kwa Dozen Selection ambao amefanya interview na DJ Ally B na amefunguka mambo ambayo vijana nimesema no, lazima niwasogezee na muweze kusikia pia, ambao mnafikiria kuhusu kuoa ama mnafikiria kwamba ukiwa na mke huwa anakuletea stress au anakufanya mambo yako yasiende. Hii inabidi dhana uitoe kwenye kichwa chako, kwa sababu DJ Ally B amesema kwamba yeye anahisi ukiwa na mwanamke mmoja, yani usipokuwa na wanawake, unajua kuna ile ukiwa na wanawake na maana wewe sio mwanaume ambaye umetulia, ila ukiwa na mwanamke mmoja na maana unaweza kuwa mume ama unaweza kuwa baba. Kwa hiyo yeye anasema kwamba anahisi kuwa baba ama kuwa mume ni kitu ambacho kinakuletea mafanikio pia kwenye maisha yako, kwa sababu utakuwa na power, unapata ile nguvu ya kusema natafuta kwa sababu ya mke wangu, natafuta kwa sababu nina mtoto ama nina majukumu nyumbani. Kwa hiyo hata muda wa wanawake wengine unakuwa unaukosa pia. Kwa hiyo DJ Ally B anasema kwamba yeye na mke wake, kwa sababu yupo kwenye ndoa, yeye na mke wake ni bega kwa bega mpaka kiama, kwa sababu yeye ndo anamfanya aweze kupata energy ya kutafuta pesa kwa sababu yake, amnunulie mawiven, amnunulie manguo mapya, amnunulie magari, unajua vitu kama hivyo. Yani inakupa energy. Mtoto wake ampeleke shule, ahakikishe anakula vizuri, anavaa vizuri, vitu kama hivyo, kumpatia mwanamke ama mtoto wako maisha bora, umeona. Lakini ukiwa na wanawake wengi, ina maana utakuwa leo na Fatuma, kesho na Asha, kesho na Amina, utabaki kumaliza pesa zako na utakuwa hauna kasi ile ya kutafuta pesa kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Utakuwa unatafuta pesa kwa ajili ya kumaliza kwa siku moja kwa sababu ya hawa wanawake unakuwa nao. Sasa nakuachia interview hii ya Ally B akizungumzia juu ya kuwashauri vijana wawe na mwanamke mmoja, by the way, ili waendelee kupata mafanikio kwenye maisha yao. Sio mimi niliyoongea, DJ Ally B huyu hapa.
Umewezaje kukaa kwenye ndoa fresh kabisa na kazi yako ambayo ina vishawishi vingi sana mpaka muda huu?
Mi naamini sana kwenye mapenzi, naamini sana kwenye baba, naamini sana kwenye familia. Ukiwa naamini sana kwenye vitu hivi, hivi vitu haviwezi kuinteract na kazi zako. Kwa sababu gani? Ili nifanye kazi kwa bidii lazima niwe na watoto nyumbani wananisumbua majukumu nini na nini. Mwanamke wangu hawa anataka mawiving manini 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 ili spidi yangu ya kutafuta hela izidi. Siwezi tena kuongeza jukumu la wanawake wengine kwa sababu huyu wa nyumbani tu ni balaa tajiri. Kwa hizi mboga za nje hizi mimi nazipiga tu chini kwa sababu mimi sasa hivi ni Mama Simba, Mama Simba na mimi. Yaani mpaka nife naye yule mwanamke na ole wako uniache wewe mbwa nitakuua. Ile leo ulokula. Tutagombana nakwambia.
Shauri sisi vipi vijana?
Mimi nawashauri wanangu kuweni na wanawake. Mkiwa na wanawake inawapa ujasiri wa kutafuta hela kwa bidii na inakufanya wewe hapo kila unachokiamua unakiamua kwa sababu ya kuchukua tahadhari ya familia yako. Kwa kila jambo unalolifanya mwanangu unakuwa unalifanya in positive way. Yeah.
Alright, nadhani nimemsikiliza vizuri DJ Ally B. Yeye kutokana na kazi yake ya DJ, vishawishi ni vingi sana by the way, lakini amebaki kwenye msimamo mmoja kwamba yeye na Mama Simba, Mama Simba na yeye mpaka kiama, kwa sababu ndiye mtu ambaye anampa changamoto, anampa nguvu ya kuendelea kupambana na kutafuta pesa kwa ajili ya familia yake. Amini kwenye familia. Tuondoke na hilo hapo siku ya leo. Mimi naitwa Lee CK. Dondosha comment yako hapo chini. Unahisi uko sahihi ama unahisi wewe kuendelea kuwa na wanawake wengi ndio ina make sense zaidi? Dondosha comment yako hapo chini afu niambie, vipi, tayari umetulia, umejiweka kwa mtu mmoja alafu mambo yanaenda, ama unaonaje experience yako kama una mke mambo yanaenda ukiwa kwenye ndoa? Experience yako kama una mpenzi mmoja kwa muda mrefu, experience yako kwenye mambo ya maisha vipi, imenyooka ama DJ Ally B anatupanga? Dondosha comment yako hapo. Thank you for your time, thank you for watching. Peace.